Karibu.
Nimekuja mbele zako,
Asante. Karibuni shoga yangu.
Asante.
moyo wangu umejaa majonzi.
Karibu tu.
Asante za hapa. Mlango wako umeshinda kuufunga.
Sikuwahi kuona giza kama hili,
Utafunga wenyewe. Za hapa.
Ndugu yangu, hapa ni nzuri.
ugumba umechanganya ndoto zangu.
Ni nzuri pia. Ila wewe tu ndo uonekane, sijui shida. Mawazo gani unaumwa au?
Mola, niponye nipate mtoto, nifanye nipate furaha ya familia.
Nikwambia shoga yangu, kila siku mtoto, kila siku mtoto, kula mtoto, kulala mtoto, kila kitu naumia anataka mtoto.
Sikia kilio changu, moyo wangu umechoka.
Wewe nani Yaani wewe si achana naye. Kwani unampenda nini?
Mola, niponye nipate mtoto.
Yangu mimi bado nampenda mume wangu.
Tena ngoja nikusogelee hapo karibu ili nikupe ubuyu vizuri. Maana kuna mengine wewe huyajui kwa sababu unakaa naye sana, unajifanya una stress. Ngoja nikusogelee.
Nimejaribu, nimebeba maumivu, lakini bado
Huo ubuyu moyo. Au ndo nakwambia basi hapa nasikia tena umeshaondoka.
Yaani moyo na
Wewe.
ninaamini kwako.
kifua. Hebu niambie.
Na ulivyo mnene mpaka utakuwa pressure leo.
Uwepo wako unatia matumaini, usinipuuze, usiniache nikiwa na tamaa.
Acha basi. Nini? Nyoko. Si unamng'ang'ania wewe? Si unamwona unampenda? Lakini leo ungejua shoga yangu. Hata ndani usingekaa. Unaona kama nyepesi ananing'ina maflola pale.
Mola, niponye nipate mtoto, nifanye nipate furaha ya familia.
Napita zangu hivi saa ngapi sijamkuta kaka Matilai kideni. Acha basi. Muda maskini. Ila tu hapo mdomo umeniwasha maana ningekufuata maana wewe shoga yangu tumetoka.
Sikia kilio changu, moyo wangu umechoka.
Rafiki yangu, asante.
Mola, niponye nipate mtoto.
Sijui nikupe kitu gani. Hiyo taarifa umepewa na nani?
Naahidi nitakuwa mzuri kwa mtoto wangu.
Yaani hapa mimi mwenyewe nimejionea mimba mwenyewe kwa macho yangu, hata sijaambiwa na mtu. Nasema usichokijua. Mwanamke ana mimba. Wewe si tunda umekaa. Sasa unaguna nini? Na ndivyo ilivyo.
Mimi?
Wewe umekaa humu ndani.
Shoga yangu. Ndio maana umeniambia una kifua na moyo.
Haya.
Mimi sasa moyo sina na kifua sina.
Ndo ukaze sasa. Na ndo ukaze sasa.
Kwamba
Tusisikie msiba baadaye.
yaani huyu mwanaume kweli maana anifanyia hivyo? Yaani leo ndiye atanitambua kwamba mimi ni nani.
Na hapa mimi nishaleta umbea nimemaliza, hapa nijiondokee.
Leo ndiye atanijua kwamba mimi kabisa mimi ni mgumba au mimi ni nani.
Sije nikakuta huko yakatibuka mengine.
Atanijua vizuri shoga yangu. Hebu nenda, vitoto vyake vipo vitakusikia.
Haya mimi ngoja niende.
Nikamwambia baba, huyu mwanaume huyu. Kweli ameshabadilisha mwanamke mwingine mimi kweli. Kila siku matusi matusi, ananitukana natukana. Mpaka nimechoka kabisa. Frankie, Frankie, Frankie. Ai, matoto sijui yakoje. Yana tabia njoo niletee maji, niletee maji.
Sawa.
Nimeshachanganyikiwa hapa. Niletee maji. Yaani mimi nakwambia niletee maji tena unakaa huko na au hapa. Mimi na hasira hapa, babako ameshanichanganya tena na
Mola, nimekuja mbele zako, moyo wangu umejaa majonzi. Sikuwahi kuona giza kama hili.
Wanangu Frenki pamoja na Eric, kusudi ya kuwaleta huku nadhani hamjui, nadhani hamjui, lakini kiufupi hii mali ni ya baba yenu. Unaona, kwa sababu hapa duniani leo tupo, kesho hatupo. Nikaona ni vema niwaoneshe mipaka ya hili shamba.
Sasa mzee, tumeshakuelewa mzee wetu. Mipaka ni wapi sasa hivi tuelewe vizuri?
Mwanangu Frenki, tumeanzia kule juu kule bondeni kule kabla kwa mzee Sungura, paka kwa mzee Runyaba kule mwembe, sawa, tukateremka.
Umeona? Kile papai mkubwa tupo ishia pale. Sawa, yote hilo shamba la mzee wenu.
Tena baba, umefanya kitu kizuri sana kutuonyesha mashamba. Sasa mimi nilikuwa nataka unipe shamba langu nikauze, make nina shida zangu hapa.
Una shida? Shida gani?
Unajua baba, kuna shida zingine sitakiwi kukuambia. Kwa hiyo
Ila mimi cha msingi nilikuwa naona wewe kaka, hiyo shamba tungeacha tu ikawa kama urithi wetu. Huko mbeleni haya mashamba kaka yatatusaidia. Sio kama mzee aliacha yetu yauze. Huyu ni kama baba aliyetulea, baba mdogo.
yani ni hivi. Sasa kama wewe ukinanili ukiwa na shida yoyote atakaye kusaidia ni nani?
Huyu mzee hapa atatusaidia katika madogo madogo haya. Sasa kuchukua hadi maamuzi ya kuuza shamba, hapo kweli uongo kaka.
Safi safi sana, safi mwanangu Frank. Una akili.
Baba, mimi sina akili eti. Wewe mimi niko mpumbavu eti.
Kaka hajakutukana, anakuambia kaka, hajakutukana, anakuelekeza.
Ngoja. Babu, nasikia.
Unasikia?
Hebu wanangu nisikilizeni. Hayo malumbano anayoyaona hapa sio mazuri. Kwa sababu gani? Wewe Eriki, kakangu amekuacha na miaka 3. Frank ulikuwa na wako mmoja. Lakini mimi nimetunza hii mali kwa ajili yenu mpaka sasa nimejitambua. Sikuwa na tamaa kwamba niuze nikatuza mali yenu. Na shida kuna hata suruali hata nguo, mali yote hii. Najua hapa ardhi ni urithi, ardhi ni hazina. Unaona? Sasa mimi leo naonesha mashamba, ardhi ya kwenu, mna migogoro, mara huyu tuuze, mara huyu nipe cha kwangu. Kwa majukumu gani?
Kwa majukumu gani? Kwa hiyo enja ino yara jingulira sasa. Afu isitoshe, sikuna mashamba ya baba, mtulia kwanza leo.
Ewe kaka.
Eh? Sikuna mashamba ya baba yangu, kwa hiyo mimi natakiwa kupata haki yangu nikafanya kitu chochote.
Wewe kaka notegemea enja iliyoguzisha mboje butenja yo omita. Agoti maamuzi garungi olinde elisha manja kujuna ndi.
Kila mtu kuna kitu anachokitaka duniani. Wewe unataka nini kwanza?
Mimi nataka elimu nicho maana pambania.
Na mimi nataka bangi sasa.
Ah! Hii dunia japo inalia watoto lakini changamoto. Sasa cha kufanya hapa kitu kimoja. Hamna haja malumbano wanangu. Watu wanataka hela ya njai, sijui njai sijui nini. Shamba lako tutakupatia. Uuze wewe
Mimi nataka elimu.
elimu. Sawa, ila ujue ardhi ni hazina. Unapojua mimi utapouza litaisha, pesa litaisha. Baadaye tunaingia mdogo wako. Unaelewana? Mimi sitaki kuwadhulumu haki yenu. Nimeita hapa.
Kwa hiyo baba, hapo ndio umeongea maneno sasa.
Hapo eti ishakuwa muhuni na Kiswahili.
Kwa hiyo kesho au
Mimi naambia kesho au mimi mpenzi wako.
kesho ana baba hapo utanigea chango.
Genda bwana huko ni watuigize bwana.
Kalaaniwa huyu.
Baba tugende.